Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na HBABA by the way, kutokana na kwamba moja kati ya story ambazo zina trend zaidi hapa town bwana ni kuhusiana na issue ambayo imejitokeza, issue ambayo imesurprise watu wengi sana, mashabiki wa pande zote, yani mashabiki wa Konde Gang na pia vile vile imewasurprise hata mashabiki wa WCB, kwa sababu kitu ambacho kimejitokeza bwana kimewashangaza kwa sababu ya issue ya HBABA kujitoa Konde Gang, yani kujitoa katika swala zima la kumsupport harmonize na kuhamia upande wa pili, yani ghafla tu ameanza kumsupport Diamond Platnumz. So hii issue bwana ni kwamba imezua mjadala mzito na sababu zimekuwa zikiongezeka daily. Kama vile katika video iliyopita Mwijaku amefunguka kudai kwamba bwana HBABA bwana moja kati ya sababu ambazo zimemfanya HBABA moja kati ya sababu ambazo zimemfanya HBABA ajitoe pale Konde Gang ni kwamba alikuwa na mpango wa kuhamisha makazi kutoka Mwanza kuhamia Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba HBABA bwana makazi yake sana sana ni Mwanza, lakini alikuwa na mpango wa kuhamia permanently aishi Dar es Salaam jumla, lakini sasa hapa Dar es Salaam hana sehemu pa kukaa, hivyo basi ikabidi alitaka kupanga. Na katika swala zima la kupanga bwana ni kwamba alikuwa alimuomba kodi ya harmonize kwamba amsaidie pesa ya kwenda kulipa kodi, ambapo harmonize bwana alimkataa, alimpa pesa ambayo haitoshi. Kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe alifunga kwamba ni takriban kama milioni 2 hivi, akaona hazitoshi. Hiyo ndo sababu ambayo ilimkera HBABA na kuamua kutoka au kuacha issue nzima za harakati za kumsupport harmonize na akaamua aanze kumsupport Diamond Platnumz ghafla hivyo. Sasa bwana, baada ya hayo yote kutokea, tumeona sasa issue nyingine ambayo imekuja kujitokeza ni kwamba moja kati ya watangazaji katika kipindi pendwa tu cha ICU ambaye anafahamika kwa jina la Kusa Mtimkavu, kwamba Kusa bwana amefunguka na yeye pia ametoa sababu nyingine tena tofauti na hiyo ambayo imemfanya HBABA bwana kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, au amejitoa katika swala zima la kumsupport harmonize kwa namna moja au nyingine, ambapo Kusa yeye bwana amesema kwamba sababu ambayo imemfanya HBABA bwana kujitoa pale ni kwamba vinyongo ni vingi. Yaani HBABA alikuwa na vinyongo vingi, na vinyongo hivyo vimetokana na matukio tofauti tofauti. Kwa mfano ni kwamba tunafahamu kwamba HBABA bwana amefanya kazi na harmonize, kazi inakwenda kwa jina la Attitude, akiwa ameshirikiana harmonize, HBABA pamoja na Awilo Longomba. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba tumeona kitu ambacho kimekuja kujitokeza baadaye, ni kwamba baada ya kufanya kazi na Awilo bwana harmonize, ni kwamba HBABA anadai kwamba kuna vitu vimetokea ambapo alitakiwa HBABA aende kuperform Marekani na harmonize, lakini hicho kitu bwana kimeshindikana, na aliyeenda kuperform hiyo nafasi alipewa Ibra, yani kutokana na uongozi wa pale Konde Music, Konde Gang, ni kwamba hiyo nafasi bwana ilienda kwa Ibra. Kwa mujibu wa Kusa amefunguka, amedai kwamba HBABA bwana alitakiwa aende na harmonize Marekani, lakini ile nafasi akapewa Ibra, kitu ambacho HBABA kilimkera kwa namna moja au nyingine, na kwa sababu hata hizo show zenyewe wanadai kwamba yeye ndiye aliyezitafuta. Sasa hatujui alizitafuta tafuta vipi, lakini Kusa Mtimkavu amesema hivyo. Hebu msikilize hapa Kusa mwenyewe akiwa anafunguka kuhusiana na hiyo situation.
Yaani kwanza HBABA ana sababu kubwa tu ya kuto kuendelea na harmonize. Hivi unajua kwamba safari ya kwenda Marekani ambayo aliendaga Ibra ilikuwa ni HBABA, ilibidi aende. Na hiyo na hao watu wenyewe waliwatafutaga yeye.
Ya, hivyo ndivyo Kusa alivyofunguka kuhusiana na hiyo situation, lakini pia akaendelea.
Yes, na sehemu ambayo unajua hamna maslahi. Hakuna pesa. Sasa unaangalia hiyo sehemu kwa ajili gani? Unatengeneza uadui na watu bure.
Ya, so hivyo ndivyo alivyosema mwenyewe Kusa kuhusiana na hiyo issue ya HBABA bwana. Moja kati ya sababu ambazo zimemfanya HBABA kujitoa pale ni hiyo hapo ambayo Kusa ametoka kufunguka. Sasa maoni ya watu bwana huko mitandaoni yamekuwa ni mengi sana baada ya hizo habari kufahamika kwamba HBABA bwana amejitoa pale kutokana na vinyongo, kwa sababu amekuwa kama vile akizibiwa, kama hivyo alipata show Marekani, lakini show hiyo nafasi ikaenda kwa Ibra. Sasa watu bwana wamekuja kuizungumzia hii issue kiundani, wadau, mashabiki wamekuja wameweka maoni yao hapa. Nataka kusomea baadhi ya comment. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba TZ Shedroom Backup anasema bwana, kiukweli uchawa kazi, aende kwa Jux awe anatangaza nguo. Da, haya maisha haya, alhamdulillah, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Masika Mwanga amesema kwamba ila jamani, wanawake tuangalie na watu wa kuzaa nao, aibu mbona aibu naona mimi. Huyu hapa anaitwa Kipa Lara Shura, Kipa Lala Ashura anasema bwana, kumbe Wasafi wanalipa watu vizuri. Mary Mary Kipua anasema kwamba bwana, nani anataka kufa njaa mjini hapa? Official Matipwili amesema kwamba bwana wanashindia mzunde na mihogo. Kuna mwingine anaitwa Prince ya Moto Band TZ anasema bwana HBABA ni mpumbavu tu mmoja. Kuna mwingine anasema bwana, kiukweli huyu Wasafi hatumtaki. Kuna mwingine anasema da, kumbe hali ndo hivyo ilivyo. Watu kidogo wamekuwa na mishangao, watu wanashangaa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa huko mitandaoni kufuatia skendo au story hiyo ya HBABA kujitoa pale Wasafi, kujitoa pale Konde Gangs ghafla na kuhamia Wasafi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, haha, mzee wa ICU amezungumza, basi itakuwa kweli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu anafanyiwa interview, anaitwa nani? Huyu hapa amfahamu ni nani, lakini kuna mtu ambaye amekuja kumjibu kwamba huyu anaitwa Kwisa. Kuna jamaa mwingine anaitwa Dora Kabili anasema kwamba bwana kila kukicha mambo mapya, hela Konde Boy waliomzingira ni masnichi. Amesema kwamba ila Konde Boy waliomzingira ni masnichi watupu, hamna hata rafiki wa kweli mmoja. Kuna mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa New Hamisa binti Saidi amesema kwamba bwana, kumbe Marekani ndo imemtoa HBABA Konde Gang. Huyu hapa anaitwa Robert Ellis anasema kwamba bwana mnafiki, hamna chochote hapo mnachokijua, mnaropoka. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu hatujali, tumeisha wazoea. Huyu anakwenda kwa jina la Fatuma ameandika hivyo. So comment ni nyingi sana kufuatia hiyo habari mpya ambayo imejitokeza kwamba moja kati ya sababu ambazo zimemfanya HBABA kutoka pale kwa Harmonize ni hiyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana acheni chupli chupli, kama ana uwezo wa kwenda Marekani kwa nini anatafuta vitonga? Apambane tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Martin Sango anasema bwana na huko atatoka tu, alianza kupatukana zamani, hata Konde haijaundwa. Hapa anaitwa Anna Mary 10B amesema kwamba bwana kesho mtasema ni Hechi alimconnect Brianna na Harmonize. Muda si mrefu rafiki yako alisema aliondoka kwa sababu ya kurogwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kuya Heshimu amesema kwamba bwana, hivi watu kama huyu Kwisa na wengine wanaojiita machawa wana haki gani ya kuwa wanaongea wao? Basi ndicho wanachoongea wao ndio sahihi katika jamii, ameuliza hivyo. Kuna mtu amecheka sana afa akasema huu ni ukweli, ameuliza hivyo. So hayo ni maoni tu. Ukiwa kama mdau na hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.